Hello guys, karibuni tena katika chaneli ya Sky Pixels na leo tutaenda kuangalia namna ambavyo tunaweza tukapata hii poster design. I mean poster ya birthday. Ni rahisi sana na nikusihi uwe pamoja nami mwanzo hadi mwisho ili uelewe nini kinafanyika, na mwishoni nitakupa tips ambazo zitaweza kutofautisha kati ya design, I mean poster zako na poster za design wengine. So nikusihi uwe pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa video hii. Tutafungua Photoshop yetu na hapa tukishafungua tutakuja hapa kwenye ku create new. Pia ni ukumbushe kama bado huja subscribe, subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo tunakuwa tuna upload video mpya. Lakini pia nikusii kama unapenda content ambazo zinawekwa mahali hapa, please like video hii, lakini pia usiache kuweka comment hapo ili iwafikie wengi zaidi, lakini pia usisahau kushare kwa rafiki zako hivyo. So guys, tutaenda kuanza tutorial yetu ambapo tutaanza kufungua Photoshop namna hiyo hapo. Kitu cha kwanza ambacho nitaenda kufanya hapa, nitafanya setup ya poster yangu. Kwa hiyo this time now nitatumia hii dimension ambayo ni inchi 4 kwa inchi 5. You guys, tulikuwa tunafanya sana kwenye pixel, lakini leo tunabadilisha, tunaenda kwenye inch. Kwa hiyo nitatumia inchi 4 kwa inchi 5. So utakuja hapa unabadilisha, either utumie pixel, lakini leo mimi nimependa kutumia inch. Kwa hiyo hapa nitabadilisha jina la project yangu na kuliita ni birthday poster. So resolution nitaacha hii 300, color mode ni hii RGB hivyo, then ninakuja sehemu ya na create hapa. Alright, nikisha create kama hivyo itakuja kwenye hii sehemu ambayo hii sasa ndio ile sehemu yangu ya kufanyia kazi. Kitu cha kwanza ambacho nitafanya, nitaanza kutengeneza background yangu, na background yangu imetengenezwa na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo nitaanza kuingiza picha ambazo nimetumia kwenye background. Hizi picha nimeweka link kwenye description, so unaweza ukaidownload ili kama tunafanya pamoja twende sambamba kwa kutumia hizi picha. Kwa hiyo link ipo kwenye description, nenda kachukue udownload hizi picha. Kwa hiyo nitaanza kuweka background yangu hivi. Yes, ikishaingia hivyo background yangu, then nina resize hapa. Kwa hiyo ninaweka ili fit kwenye hii canvas. Baada hapo nita click OK, then ninaenda kuingiza picha yangu nyingine. Naenda kuingiza picha yangu nyingine ambayo ni hii picha ya maua. Okay, then ikishaingia hapa nita right click, then ninakuja kubonyeza hii flip horizontal. Ikisha flip horizontal utaona picha yangu inageuka upande, then nitaihamishia kwa huku pembeni. Okay, nitaweka okay, halafu nitaenda kutengeneza clip mask kwa sababu hii picha yangu hapa unaona hapa ilivyoishia, sitaki ishie hivi, then nita clip mask hapa, then nitakuja kuchukua gradient. Nikishachukua gradient, kumbuka kuweka hii gradient iwe ni black, inaanza black then inafuatia white. Nitakuja upande huu nita slide hivyo, unaona inatengeneza inafuta picha yangu inabaki clear. Then kwa upande wa huku chini nitachukua eraser tool. Nikishachukua eraser tool nitakuza size, then nitakuja kufuta hapa chini hivi ili nibaki tu na hili ua hapa juu. Aha, baada ya hapo ili ua langu sasa nataka niende moja kwa moja nimalizane na background, then ndo nianze kuingiza vitu vingine. Kwa hiyo nitakachokifanya hapo kwenye hii ua langu hapa nita reselect hivi, then ninakuja hapo kwenye filters hapa, then unakuja kwenye blur unaweka Gaussian blur. Sitaki ua langu lionekane hivyo, kwa hiyo naliwekea blur fulani hivi ambayo inaliweka linakuwa linafifia sana. Then radius nitaweka 7 hapo, then nitaweka okay. Baada hapo sasa nitaenda kuingiza picha yangu ambaye ni yule dada yetu wa birthday. Yep. Picha yangu ikishakaa hapo nita resize kwenye ile size ambayo nataka iwe. Kwa hiyo nita resize hapa maybe hadi hapa, then nitaishusha chini kidogo.
Sasa ukiangalia vizuri hii picha yangu, nataka jinsi ilivyo hivi haija, kuna vitu ina miss, yani kuna vitu mimi naona ina miss. Kwa hiyo nitaingia kwenye filter, then nitakuja hapo kwenye camera raw filter. Kwa hapa nita adjust vitu kadha wa kadha chap chap tu hapo, alafu tuendelee na poster. So nitatumia hizo setting, kwa hiyo unaweza uka copy au ukaangalia the way ambavyo nimefanya hapo. So nitaweka okay. Ita load baada ya muda utaona ina apply ile effect. Kuna tofauti ya ile picha mwanzoni na hii. Ona sasa hivi nikizima hii camera raw, unaona before ilikuwa hivi, then baada ya ku apply hiyo camera raw inakuwa hivi. So at least picha kuna vitu inapata, kuna vitu fulani hivi viunyama fulani hivi inavipata. So hii darasa la kutumia hiyo camera raw tutaelekezana siku nyingine. So tutaendelea na tutorial yetu ya birthday. Kinachofuata hapa nitakuja kuweka tarehe ya huyu dada hapa kuzaliwa. So nitaweka tarehe kwenye kile ki icon ambacho niliweka upande huu, ambapo nitakuja kwenye file then nina in place. Nitaweka hicho kidude kwa ajili ya tarehe. Aha, vimekuja viko vingi, so mi ambacho nataka ni cha rangi hii hapa. Kwa hiyo nitakuja kuselect tu hiki kimoja. Mfano hii picha unaona hii vidude viko vingi, kwa hiyo mi ninachotaka ni hiki kimoja, na kipataje? Kwa hiyo nitazoom hapa hivi, then ninachukua hii lasso tool. Hii ni kwa ajili ya kufanya selection. Kwa hiyo nitakuja kufanya selection kwenye hii moja au mimi naitaka hii, kwa hiyo uta select hivyo, then unakuja hapa sehemu ya chini unatengeneza hiyo layer mask. Tengeneza layer mask, itabaki hiyo moja tu. Kwa hiyo nitachukua move tool then ninaisogeza hapa pembeni, control T. Kwa hiyo ninakuza kwenye ukubwa ambao na maandishi yangu yatatoshea kwa hadi hapo hivi, naweka okay. Then baada hapo nita arrange nipange vizuri. Okay, kinachofuata hapa sasa ni kuweka maandishi yanayohitajika kwenye hii poster. Poster birthday haina mambo mengi, just tarehe na ule ujumbe ambao unataka kumuishi huyu mpendwa wako. Kwa hiyo nitaweka tu maandishi yangu hapa, nitachukua text tool, tarehe 28 Septemba, kwa nitaandika hapo tarehe 28 Septemba. Kama unavyoona maandishi yangu haya yameingiliana, kwa hiyo nitakuja hapa hivi sehemu ya character, then ninakuja kuongeza hii value hapa. Alafu pia font nitabadilisha, nitatumia hii font inaitwa Monument. Monument hiyo. Hii font naipenda, namba zake zimekaa vizuri sana. Kwa hiyo nikishachagua hiyo, nitakuja kupunguza size ya hii September ilingane na hayo maandishi mengine. Kwa hiyo itakuwa tarehe 28 Septemba, then napunguza hii hapa. Okay, then naweka okay. Sasa kwenye hii Monument hapa nitaweka bold, hii alta bold kwa sababu ni tarehe nataka ionekane hivyo. Then nitachukua move tool hapa naileta ndani ya hichi kibox changu, I mean hichi kidude changu, ambapo hii sasa imekuwa maandishi yake ni makubwa sana, na control T kwa ajili ya kuwapunguza ili ya fit kwenye hichi kidude changu. Kwa hiyo baada hapo nitayabadilishia rangi kwa sababu unaona hii rangi zinataka kumezana na hii hapa. Kwa hiyo nitakuja hapa sehemu ya rangi, then nitachagua rangi hii hapa hivi ambayo itakuwa rangi ya maandishi. Sasa ili maandishi yangu sasa niyawekee at least ni yavutie kidogo, haya maandishi nita duplicate, ambayo nitabonyeza control J, then hii maandishi ya chini hii nitawekea rangi nyeupe.
Kwa hiyo nitakuja kuselect hapa maandishi ya chini ambayo ni yale original, nitawekea rangi nyeupe. Nishaweka rangi nyeupe, nitachukua nikiwa kwenye move tool, nitatumia arrow keys, nitakuwa nasogeza hivyo pembeni kushoto kidogo na chini kidogo, inatengeneza kama effect fulani hivyo. Unaona kwa chini huku ile ya juu ni ya maandishi ya brown, then ile ya chini huku inakuwa ni haya maandishi meupe. Kwa hiyo inatengeneza kama shadow fulani hivi ambayo kwa mimi nimeona ni nzuri. So baada ya kuwa nimemalizana na tarehe hapo, ninakuja kutengeneza kuandika maandishi ya happy birthday. So nitakuja kuchukua text tool tena. Nitakuja kuchukua text tool, then ninakuja kuandika hapa happy. Sasa maandishi yangu haya ni brown, kwa hiyo hapa kwenye hii nyeusi hapa hayataonekana, au yanaonekana kwa mbali. Unaona ilivyokuwa madogo, alafu hivyo rangi yake ni mbaya kwa sehemu hii hapa. Kwa hiyo kwanza kabisa nita control T ili yawe makubwa, control T alafu unavuta kinamna fulani hivi, alafu then nitabadilishia rangi ambayo nitaweka hii rangi yangu ya njano. Then pia font nitabadilisha, badala ya kutumia hii Monument pia nitaenda kutumia font nyingine ambayo ni script ambayo inaitwa Amagdone. Kwa hiyo nitatumia hii font hii Amagdone inaitwa. Then baada ya hapo nita size maandishi yangu yakae sehemu nzuri. Nitapandisha juu kidogo. Then haya maneno nita control J. Nikisha control J yatakuwa nimetoa copy, then hii copy yake naibadilishia inakuwa inaitwa ni birthday. Kwa hiyo inakuwa happy birthday. Then kwenye hii birthday yenyewe nitawekea rangi nyeupe. Kwa hiyo nikishaweka rangi nyeupe hivyo, ita control T ili iwe kubwa, kwa sababu hii ndio theme ya hii poster ni birthday. So mtu ambaye anakuja kusoma poster yangu for the first time inabidi akutane na hii birthday. Kwa hiyo nitaweka itakuwa inaonekana namna hiyo hapo. So nitakuja hapa juu nitaweka okay. Then baada ya hapa, kitu ambacho nitafanya pia kingine kwenye hii neno langu birthday, nataka niweke ming'ao fulani hivi kwenye haya maandishi yangu. Kwa hiyo kitu ambacho kitapendezesha although, kwa hiyo nitakuja kuongeza vi little bit mwanga hapa kwenye hizi sehemu za mwishoni za maandishi yangu. Kwa hiyo nita create new layer hapa juu, then nitachukua rangi hii ya njano, ambapo sasa huku sasa hivi nitatumia brush tool. Kwa hiyo kwenye brush hapa nitachukua hiyo brush tool, opacity ikiwa 100, flow ikiwa 100, then nitapunguza size na kuweka hizo. Hiyo ni kama ni mianga tu, just kuongeza muonekano mzuri wa posta yangu kwenye hii layer. Kwa hiyo utaangalia, inategemea na aina ya font ambayo umechukua. Mfano hii nimeweka kwa sababu unaona maandishi yake yalivyo yana namna fulani hivi ambayo ukinanili inapendeza. Kwa hiyo hivyo. Then baada hapo nitakuja hapa kwenye filter, then kwenye blur nitaweka Gaussian blur kidogo tu. Kwa hiyo nitapunguza huku, yes, na mimi nitaweka hiyo 4, then nitaweka okay. Kitu kinachobaki hapa nitakuja kumalizia jina la huyu binti. So nitakuja nitaandika hapa Melissa. Kwa ni birthday ya Melissa. Kwa hiyo hii Melissa nayo ni ndogo, nitafanya control T, nitakuza jina lake nitakuja kuliweka hapa hivi.
Lakini sasa kama unavyoona hii Melissa kwenye hii font haionekani vizuri, inakuwa kwa haipendezi. Kwa hiyo nitabadilisha font, this time nitatumia hii inaitwa Against. Kwa kwenye jina nitatumia hii font inaitwa Against. Namna ya kupata hizi font guys, tulishaelekezana. The easiest way ni kuingia katika website ya Dafont, then unazidownload pale. Okay, nikimaliza hapo na I think Melissa yangu imekaa vizuri, kwa hiyo nitachukua move tool, then nitaiarrange tu kwenye mpangilio ambao nitaona mimi unapendeza. Baada ya hapo it's almost done, lakini tunamalizia vitu vichache ambavyo vitasababisha poster yetu ionekane very professional. Hapa poster yetu almost imekamilika, lakini bado haijawa professional. So tuendelee mbele ili tuone namna gani ambavyo unaweza ukaifanya hii poster yako kuonekana more professional. So guys, nikukumbushe kama bado hujasubscribe, subscribe sasa, weka alama ya kengele, lakini pia usisahau kushare kwa wenzako, bila kusahau pia weka comment yako hapa kama una swali au kuna chochote ambacho umejifunza kipya, una maoni na ushauri, weka pia hapa kwenye comment section. Nitapitia comment ya kila mmoja mmoja na nitajitahidi sana kuzijibu comment zenu. So tuendelee na tutorial yetu. Baada ya kuwa nimemaliza hapa sasa, ninaenda kuadd vile vitu ambavyo vitakutofautisha wewe na designers wengine. Kitu cha kwanza ambacho nitaenda kuweka hapa, kwanza nitaenda kuweka kuna vile just kuongezea mbwembwe tu kwenye post yako. So nitakuja hapa kwenye file, then nitakuja sehemu ya place. Halafu nikishakuja kwenye sehemu ya kuplace sasa nitakuja kuweka hizi kopa hizi I love you, hizi love love ama kopa kopa. Kwa hiyo nitaweka namna hiyo hapo, then nitapunguza size. Nitakuja hapa nitaweka hapo, nitarotate kidogo, then nitakuja kushusha chini kidogo hadi hapo hivi. Kwa hiyo nikishaweka hapo nita accept, nitabonyeza enter. Halafu pia kwenye hii kopa kopa hapa nitakuja hapo kwenye filter, then blur, then naenda kuweka motion blur. Nikishaweka motion blur, vitu nilivyotumia hapa angle 65, distance ni 23, then nitaweka okay. Sitaishia tu hapo. Baada ya kuwa nimeweka hivi, kuna huyu dada huyu, nitarudi kwenye hii layer ya huyu dada hapa. Kwenye layer huyu dada ukiangalia hivi, poster inakuwa kama imepoa sana, ni haijakaa mkao fulani. Kwa hiyo nitakachofanya nita-add layer nyingine hapa juu yake, then nitakuja ku add layer hiyo, nitakuja kuadd brush. I mean nitatengeneza brush hapa ambayo nitaikuza size. This time brush nitaweka kwenye color linear dodge, then opacity nitapunguza let's say hadi 35, na flow pia nitapunguza around 30, okay, 37 sio mbaya. Then nitakuja kubrush hapa hivi. Okay, nikisha brush hivi unaona kuna mwanga fulani hivi unaongezeka kwenye poster, kwenye hii picha ya huyu dada. Kwa hiyo hizi nitarudi kwenye move tool, nishamaliza hapo. Nita select hii layer ya hizo kopa, nitaishusha hadi hapa chini ya hii layer. Hii na zenyewe zi affected kwenye huo mwanga. Then after, baada ya kuwa nimeshafanya hivi, almost my poster inakaribia kuisha, lakini bado kitu kimoja ambacho kitakutofautisha wewe na design wengine. So stay tuned hadi mwisho wa hii video. Kama bado hujasubscribe ni muda sasa wa kusubscribe. Pia nitakuja kwenye hii post picha ya huyu dada tena, nita add layer mask hapa. Nikisha add layer mask then nitakuja kuchukua eraser tool ambao hii sasa nataka kufanya hapa chini kwa hii picha huyu dada, sitaki hii mikono yake hivi inavyoishia ionekane. Kwa hiyo nafanya kama napangusa fulani hivi ili inaishia hivyo, yani inaishia ishia hivyo. Kwa hiyo Baada ya kuwa nimemaliza hivi, almost done, then kitu kingine ambacho nilifanya ni kuongeza ujumbe wa maneno kwa yule ambaye unamuishi. Mfano huyu dada mimi nataka kumuishi, so nitaandika maneno yangu ambayo nataka kumuishi. Kitu kingine, technique nyingine ambayo unaweza kutumia kwenye kuandika maneno, nadhani hii sijaifundisha. Utachukua utakuja una hold and shift hii text tool, then una drag kwenye lile eneo ambalo unataka maneno yako yatokee. Let's say hapo hivi, then unaachia. Ukiachia kuna maneno yatajiandika hapa ambao haya ni yale default kwenye Photoshop. So utaenda kucustomize kama una ujumbe ambao wewe unataka umfikie huyu dada, utakuja kuandika hapa. So kwa hiyo mimi hapa nitaongeza hii kwanza, then nita change font hadi kwenye Monument, lakini this time nitatumia Monument, then ninapunguza distance, nitaongeza size pia, let's say size niweke labda 5. Sasa kwenye poster ukiona kuna maneno mengine ambayo yamekuwa madogo, ujue hao maneno yalikuwa hayana umuhimu kuonekana, kwa hiyo mtu anaamua tu yawe madogo. Kwa mfano kama haya maandishi ambayo naandika hapa, sio lazima yule viewer ambaye anakuja kuangalia poster yangu ayaona. Kwa hiyo hata akiwa madogo hivi inakuwa haina shida. Then nina accept, alafu ninakuja kubadilisha rangi ambao rangi nitatumia hii, nitatumia nyeusi. Baada ya hapo, unaona maneno yangu yamefunika uso wa huyu dada. Kwa hiyo nitayashusha chini ya hii layer ya huyu dada. Boom. Yes, maandishi yangu yanakuwa hivyo. Then nina, oh come on. Sorry guys, simu yangu inaishiwa charge, so let me plug it in. Yes. Tunaendelea. Nitakuja kupunguza hii opacity hapa. Kwa nitaweka around 70, okay, 57 inatosha. Oh wow, almost done. Guys, hii ndio ile poster ambayo tulikuwa tunasema tutajifunza. Hope umeenjoy hii video, lakini kwa kumalizia kabisa, kabla hujatoka kwenye hii video, let's finish kwa kuna huu mstari hapa chini sijauweka, ni very important. Kama we kama mtaalamu inabidi kuna vitu inabidi uongeze ambavyo vitakutofautisha wewe na mtu mwingine. Kwa hiyo nitachukua pen tool. Baada ya kuchukua pen tool, nitaenda kuweka stroke hiyo hapo hivyo, then ninakuja kuchora hapa mstari wangu. Namna ya kutumia pen tool guys ni rahisi, na kama bado hujaangalia, nimeweka link kwenye description. Make sure unaenda kuangalia jinsi ya kutumia pen tool. Then nitaongeza stroke hapa, alafu nita convert hii shape to smart object. Nikishamaliza ku convert to smart object, nitakuja hapo kwenye filter, then nitakuja kwenye blur, nitakuja kwenye motion blur as well. Utakuja ku adjust hizi angle kupata kile kitu ambacho wewe una desire. Kwa hiyo nita adjust angle yangu hapa. Nita adjust angle yangu. Then na distance naweza pia nika adjust kwa utaangalia unataka kitu gani, then naweka okay. Then ninapunguza opacity kidogo kwenye hii shape kwa sababu sitaki ionekane sana. Then nitachukua move tool nitaishusha kidogo hapo hadi hapa. Guys, hope umeenjoy video hii, na nikusihi kama ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuja kwenye channel yetu, naomba usubscribe, na asante kwa kuwa tumekuwa pamoja tangu mwanzo hadi mwisho wa video hii. Mwisho wa video hii ni mwanzo wa video nyingine na tutorial zingine kali sana. So nikusihi uendelee kuwa pamoja na mimi kwenye hii channel. Kama bado hujasubscribe, make sure una subscribe. Chukua uamuzi leo wa kusubscribe, then tukutane katika tutorial zinazofuata.
Shirikisha na mwenzio kuhusu video hii, lakini pia usisahau kucomment na kulike video hii. See you to the next video.